Siku ya tatu ya wiki, siku ya Jumatano, ambapo asubuhi ya leo mtazamaji wangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani ameweza na kufika hapa na kuendelea na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kaa tayari kabisa ili tukaweze na kupokea kutoka kwa Bwana. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na siku hii kwako imekuwa siku ya baraka na siku ambayo imejawa na neema yake Bwana. Karibu ili tukaweze kulisikia neno la Mungu, nikutumainia ya kwamba utaweza kubarikiwa na neno. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana ni kwa sababu ya asubuhi njema ambayo Bwana umetupa. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananitazama na kulisikia neno lako. Ninaomba Bwana ili ukaweze kumbariki na neno hili ambalo nitaenda kunena kwake likaweze kuwa ya baraka na likaweze kumwinua Mungu ishe milele. Asante ni kwa ajili yangu pia nitakapoenda kunena, Bwana nisaidie ili nikanene jinsi unavyotaka, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Zaburi wa kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Neno la Bwana linasema hivi: Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Mpenzi mtazamaji, tutajifunza juu ya kushika sheria yake Bwana na uzuri ambao unatokana na kushika sheria yake Bwana, kwa maana ninajua ya kwamba tunapolishika hili sheria ya Bwana lazima kuna yo mazao na kuna uzuri ambao tutaweza kuupokea. Mtumishi wa Mungu Suleimani alipokuwa akiliandika mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa akiandika Zaburi hili la kwanza, alikuwa na mtazamo juu ya neema na baraka ambayo linaenda pamoja na mtu ambaye anaweza kushika sheria zake Mungu aliye juu mbinguni. Na anasema ya kwamba heri yule asiyekwenda katika shauri la wakosaji, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, na hata kuketi barazani pa wenye mizaha. Hii ni baraka ambayo inaambatana na mtu yule ambaye anashika sheria zake Mungu aliye juu mbinguni. Tunaambia kwamba huyo ambaye amebarikiwa anashika ambaye anaenda katika aendangi katika shauri ya wakosaji na washauri ya wasio haki, na hawezi kuwa na uchanguzi wa kukaa pamoja na wakosaji, na hata hivyo ataweza kuketi katika baraza ya wale wenye mizaa. Mungu yeye mwenyewe hapendi mtu yule ambaye aangalii na atendi mambo yasiyo ya haki. Mungu apendezwi na mtu yule ambaye anaenda kinyume na neno lake. Kwa maana kwa wale ambao wanajua na wanaelewa ya kwamba kushika lile sheria, kuwa watiifu, kuwa wanafuata na neno la Mungu jinsi linavyosema, au wanaishi katika maisha ya kubarikiwa. Na hivyo hapa ni kama kuambiwa, ni vizuri pia wewe mtazamaji na pia hata kwangu nikaweze kuelewa ya kwamba kama ni kufanya ule uchanguzi, kama ni kufanya ule uamuzi ambao nitaenda kuufanya katika maisha yangu, ni vyema nikaweze kuelewa ya kwamba kunazo baraka ambazo zinaambatana na wale ambao wanashika sheria zake Bwana. Je, unajua ya kwamba Mungu anapendezwa na mtu yule ambaye anatenda haki? Unajua ya kwamba Mungu anapenda mtu yule ambaye aishi katika maisha ya dhambi? Unajua ya kwamba Mungu anapenda mtu yule ambaye ana mzaa na hawezi hata kufanya mambo ya mzaa mbele yake?
Hivyo ndivyo ilivyo hata kwako asubuhi ya leo mtazamaji. Nataka uelewe ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni anapenda sana wote ambao wanafanya haki. Tunaambiwa ya kwamba wale ambao wamebarikiwa na wale ambao wanashika sheria ya Bwana, tunaambiwa kwamba mbali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Wote ambao hawapendi kuitenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, sheria ya Bwana ndiyo kiongozi wao. Sheria ya Bwana ndiyo inawapendeza zaidi, kwa maana kila wakati wanafuatilia jinsi neno la Mungu linavyosema, wanafuatilia jinsi Mungu anavyotaka, wanafuatilia jinsi Mungu anavyokusudia katika maisha yao, na wanaambiwa ya kwamba kwa sababu ya kushika hii sheria kila wakati, kila mchana, kila usiku, wanatafakari sheria yake Mungu. Hivyo basi nataka uelewe ya kwamba Mungu anawapenda wote watendao mambo ya haki, na hata wale ambao wanafuata njia zake Mungu anawapenda. Je, unataka kupendwa na Mungu? Je, unataka kuenenda karibu na Mungu? Je, unataka na hata kuona mkono wa Mungu uko juu yako? Ni vyema ukaweze kushika sheria yake. Ni vyema ukaweze kutafakari na sheria yake mchana na usiku. Mwaka mpya huu itafaa kwako, utaweza kuwa mtu wa kubarikiwa kama utaweza kuchagua kutenda yaliyo ya haki machoni pake Mungu. Mtazamaji, utaweza na hata kubarikiwa. Mtazamaji, utaweza na hata kuinuliwa. Mtazamaji, na hata utaweza kupelekwa vizuri na njia ambayo ni ya haki naye huyu Mungu Mwenyezi. Tunaambiwa ya kwamba kwa sababu kwa wale ambao wanashika sheria ya Bwana kuna uzuri uliopo hapa. Tunaambiwa nao atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Nataka kukukumbusha neno ambalo nilinena siku ya Jumatatu. Nilisema ya kwamba ni vyema tukaweze kuunganishwa na Kristo ambaye ndiye main source. Na nataka uelewe kwamba mtazamaji, ya kwamba kama unataka kuwa na uzao, kama utashika sheria ya Bwana utazaa uzao na matunda yako yatakuwa mazuri, na hata matawi yataweza kuonekana yakiwa evergreen. Utaweza kuonekana na watu ukiwa umeng'aa, kwa maana umekuwa karibu na huyu Kristo, kwa maana umetenda ile haki ambayo ni ya Mungu. Utaweza kung'aa, utaweza kuzaa mazao yako kwa wakati ambao hata watu wanaweza kusema ya kwamba huyu amebarikiwa, wakati ambao hatuwezi kuelewa kama inafaa. Kwa sababu gani? Kwa maana umeshika hii sheria ya Bwana, kwa maana umeshika hili neno la Bwana, na hakika utaweza kunawiri, na hakika utaweza kukua, na hakika utaweza kuendelea vizuri, kwa maana umeunganishwa na huyu Kristo. Uzao na utazaa matunda yake, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litaweza kufanikiwa. Kweli kule kukaa ndani yake na kule kufanya mapenzi yake na kule kufuata sheria ya Bwana, kule kumbe kuna uzuri wake. Jani lake halitaweza kukauka, hautaweza kuonekana na watu ukiwa ya kwamba ni kama umekaukiwa na hata kiroho. Watu watakuona kila wakati, in and out of season, mambo yako yatakuwa tofauti. Wataweza kukuelewa wewe ni aina gani. Kwa nini? Kwa maana uliweza kutambua uzuri uliopo kukaa ndani ya Kristo. Uliweza kutambua uzuri ambao uliopo wa kushika sheria ya Bwana. Yaani watu wataweza kuelewa ya kwamba hakika kwa sababu ya kutafakari ili neno la Bwana umeanza kunawiri, umeanza kuzaa na utaweza kukauka. Maisha yako mtazamaji yatakuwa mazuri. Je, unahitaji mwaka huu wa 2025 mambo yako yakakuwa mazuri? Unahitaji mwaka huu wa 2025 mambo yako yakaweze kuwa sawa? Unahitaji mwaka huu wa 2025 familia yako ikakuwe sawa? Unataka kuona kazi yako pia ikienenda kuwa katika hali nzuri? Kuna haja ya kutafakari neno la Bwana. Kuna haja ya kufanya mapenzi ya Bwana jinsi yanena katika maandiko matakatifu. Fanya jinsi Bwana atakavyo. Tafakari sheria ya Bwana kila wakati. Fanya jinsi Bwana anavyotaka. Na hivyo basi, mtazamaji, utaweza kuonekana mtu ambaye amebarikiwa. Watu wataweza kukuona ya kwamba uko tu hali mbaya, lakini wataweza kukuona na kusema ya kwamba hakika huyu, jinsi tunavyomuona, hakika ameshika sheria ya Bwana, hakika amekaa ndani ya Bwana, hakika ameona ukuu, ameona jinsi Bwana atakavyo na ametenda jinsi Mungu atakavyo. Na hakika ukifanya hivi, mtazamaji, Watu wataenda kusema ya kwamba Mungu ako ndani yako. Nataka uelewe ya kwamba wote wamtumainio Bwana watakuwa na maisha mazuri. Na hivyo basi ni ule mfano wa mti uliopandwa kati ya vijito vya maji. Maisha mazuri yatapatikana kwa Kristo. Maisha mazuri yapatikana kwa Bwana. Mtumainie Bwana na hakika utaona vyema. Hakika nataka uelewe kwamba watendao haki pia watazaa matunda mema. Je, unataka kuzaa matunda mema katika maisha yako? Unataka kuwa na matunda mema hata mwaka huu wa 2025? Hakikisha ya kwamba umeshika sheria ya Bwana. Hakikisha ya Bwana, hakika umeoka ndani ya Kristo. Na ninajua ya kwamba mambo yako yatakuwa sawa. Ninajua ya kwamba mambo yako yatakuwa ya kupendeza. Ninajua mambo yako yatakuwa ya kunawiri. Mambo yako yatakuwa ya kupendeza. Wengi wataweza kusema ya kwamba huyu kwa sababu ya kumtumainia Bwana ndio mambo yako yako sawa. Mtumainie Bwana mwaka huu wa 2025 na mambo yako yataweza kuwa sawa. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya neno hili. Hakika Bwana, kukaa ndani yako na kushika sheria yako kuna uzuri. Mtazamaji aliyekuwa nitazama asubuhi ya leo amepata na kuelewa ya kwamba kwa kuweka tumaini lake ndani yako na hata kukutumainia wewe na kushika lile sheria yako Bwana, hakika kuna uzuri ambao utaambatana na mambo haya. Bwana, pea mtazamaji na hata mtakatifu kutafakari sheria yako mchana na usiku, na hata hivyo kuwa na uamuzi na kukaa mbali na wasio haki, na kukaa mbali na wale ambao ni wakosaji, na kukaa mbali ambao ni kwa wale ambao uwapendi Mungu ishie milele. Tupe hata kukaa katika sheria yako na hata Mungu ishie milele. Neno hili wacha likaweze kung'aa na hata kukua ndani ya mioyo yetu na hata ndani ya maisha ya mtazamaji. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana wewe mtakatifu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tutaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Kushika ya Bwana. Tumeweza na kujua kwamba kuna baraka kwa wale ambao hushika baraka, yaani kuna baraka kwa wale ambao hufuata ama hushika sheria za Mwenyezi Mungu. Je, wewe umezishika? Je, wewe unazifuatilia? Maana kuna baraka katika kuzifuata. Na wale ambao huzifuata huwa na mazao mema, hutenda haki. Na wale ambao yani watendao hiyo haki wataweza na kuzaa matunda mema. Je, wewe huwa unatenda haki? Wewe ni kama mti ambao umeweza na kupandwa kando ya mito ama kando ya mto, maana utaweza na kuwa na mazao kila wakati. Kama huwa unafuata na unashika sheria za Mwenyezi Mungu, hakika matunda yataweza na kupatikana. Hakika baraka za Mwenyezi Mungu utaweza na kutembea nazo. Kwa wale ambao hushika sheria za Mwenyezi Mungu, matumaini yao yako kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee na kushika sheria za Mwenyezi Mungu, tuzidi na kubarikiwa na tuzidi na kuinuliwa, na pia tuendelee na kuzaa mazao mema. Pasta, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya fundisho hilo ambalo umeweza na kutufundisha kwa asubuhi ya leo. Mungu na atusaidie na Roho wake Mtakatifu aendelee na kufuata yoyote ndani ya roho zetu, ili tukaweze na kuwa na mazao mema. Kuwa na wakati mwema na neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Shalom.